Hello, karibu kwenye channel yangu. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, nawakaribisha katika safari hii ya kuhakikisha tunaondoa vitambi na manyama uzembe. Na ambao sio mara ya kwanza, nawakaribisha tena kuiangalia hii video. Nashukuru kwa komenti zenu, like zenu na ambao mmesha subscribe. Nashukuru na naomba ambao hamja subscribe mfanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zangu zinazokuja nazo ziupload nazipata kwa muda. Kwa hiyo leo hii nimekuja kujibu komenti zenu nyingi zilizonitaka nionyeshe mazoezi ambayo nimekuwa nikiyafanya yanayosaidia mimi kuondoa tumbo na manyama uzembe niliyokuwa nayo. Nimekuja kuonyesha mazoezi matatu leo. Haya mazoezi ni kwa ajili ya watu ambao ndo wanaanza safari ya kuondoa vitambi na manyama uzembe. Kwa mtu yoyote ambaye atakuwa na tumbo flat, tunajua kwamba nyama za tumbo lake zinakuwa zimetight na misuli yake inakuwa imetight. Kwa hiyo kabla ya kuanza mazoezi mengine yote lazima uhakikishe nyama za tumbo na misuli imetight. Kwa hiyo ndo zoezi ambalo inabidi uanze nalo. Na mazoezi ambayo naenda kuonyesha leo haya matatu ni mahususi kwa ajili ya kutaiti nyama za tumbo na misuli ya tumbo. Zile nyama zinazoning'inia zinaenda kutaiti kwa ajili na mazoezi ndio yanaenda kusaidia hizo nyama kutaiti. Kwa hiyo zoezi la kwanza inabidi ulale chali, utalala chali, alafu mikono yako utaiweka kichwani na utaishikanisha chini ya kichwa, alafu miguu yako utaiweka kama nilivyoweka, and then unaanza kupeleka kichwa chako kwenye miguu. Alafu wakati unapeleka unakuwa unapumua, ukiwa unapeleka unabana pumzi, ukiwa unatoa unapumua, unabana pumzi unatoa. Unafanya hivyo mara, mimi nafanya mara 15, lakini unaweza kaanza na 5 kwa sababu ndo naanza. Unaweza kaanza na 5 na 7 na 3. Kadri muda unavyoenda utaendelea unazoea na maso, hizi nyama za tumbo zinaendelea zinazoea, basi utakuwa unaongeza kadiri muda unavyoenda. Kwa hiyo twende pamoja. 15. Hilo ni zoezi moja, na hilo zoezi ukiwa unalifanya utakuwa unasikia nyama za tumbo zina tight. Hiyo ni ishara moja kwamba unakaribia kuwa na tumbo flat. Kwa hiyo usikate tamaa, utakuwa unaumia, lakini hiyo ni njia ambayo ni sahihi. Zoezi la pili utalala chali tena, alafu utanyanyua miguu yako juu, alafu unakuwa unaleta kichwa kinaelekea kwenye miguu, wakati mikono inaenda kushika kwenye miguu. Kwa hiyo unakuwa unanyanyua kiwiliwili cha juu kuanzia kwenye tumbo mpaka kwenye mabega, unakuwa unanyanyua juu hivi. Mimi nafanya 15, wewe unaweza ukafanya 7, 8, hadi muda unavyoenda utazoea tu. Na utakuwa unasikia mwili wenyewe unavyochangamka na unakuwa unapuma maumivu, lakini utakuwa sawa kadri muda unavyoenda. Zoezi la tatu bado ni ile la kuhakikisha nyama za tumbo na misuli inabana, ili kusudi kuelekea kwa safari ya kuwa na tumbo flat. Kwa hiyo utalala kifudifudi, utaweka mikono kwenye sakafu, alafu miguu itakuwa hewani. Kwa hiyo unakuwa unapeleka kiwiliwili kuanzia kwenye tumbo mpaka kwenye miguu, unapeleka kushoto kulia, kushoto kulia. Mimi wanafanya mara 15, wewe unaweza kaanza na 2 na 3 kadiri uwezavyo. Na wale ambao wana tumbo kubwa, kama una tumbo kubwa, unaweza usiweze sasa hivi kufanya 3 au 4, unaweza kufanya 2, kwa sababu tunajua kwamba ni sawa sawa na mtu ambaye ana tumbo huwezi kujiona huku chini, lakini mtu ambaye hana tumbo anaweza kujiona kwa urahisi. Lakini muda unavyoenda tu itaendelea kupungua na utaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo utaweka kwenye sakafu mikono yako, utainua kiuno, kwa utaanza kupeleka kulia kushoto.
Mimi nafanya 15, wewe utaanza na hizo ambazo utaziweza, lakini nakushauri baada ya muda usikate tamaa, utaweza kufanya 15, 20, zote zinawezekana. Hayo ndo mazoezi nilionayo kwa leo. Tuendelee kuwa wote. Hii ni step ya kwanza, hii ni hatua ya kwanza ya kuendelea kwenye mazoezi ambao ni magumu zaidi. Kwa hiyo haya mazoezi yanakuandaa kuandaa nyama za tumbo, kuandaa mwili wako mzima, kuendelea na mazoezi mengine. Naendelea kunifuatilia, usisahau kulike, comment na kusubscribe. Karibu.